Kwanza niseme leo hii tarehe 23 ni siku yetu ya kufanya usafi, siku ya tarehe 23 na tarehe 24, na sisi kwa wilaya ya Kinondoni tutaendelea mpaka siku ya Jumamosi. Ni siku zetu hizi za usafi kuhakikisha Kinondoni inakuwa ni sio rafiki kwa takataka, na hivyo kipindupindu hakipigi hodi hata kidogo kwenye wilaya yetu ya Kinondoni. Na hapa ni sehemu yangu ya nne, nimetokea maeneo ya Kawe, Kunduchi na sasa niko hapa Tegeta Nyuki, na kama ambavyo tunaona kwa kweli hali ya soko sio mzuri. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwaambia wana Kinondoni wenzangu, manispaa na taasisi zote za serikali na taasisi binafsi, viongozi wa kwenye masoko wote kwa pamoja tuhakikishe tunashiriki kufanya usafi katika maeneo yetu mbalimbali, na viongozi wa masoko ndio kabisa wasimamie takataka kwenye maeneo ya saka ya masoko, taka zote ziweze kuondolewa zipelekwe dampo. Kwa hiyo tusiwe na urafiki wa taka. Sambamba na wakazi wote katika wilaya ya Kinondoni tuhakikishe tunashiriki kwenye masuala ya usafi siku ya leo tarehe 23 na tarehe 24. Na leo tumekuwa na vikosi vyetu vya ulinzi vinazunguka maeneo mbalimbali, na kesho siku ya Jumatano pia tutakuwa na vikosi vya ulinzi vinaendelea na vyenyewe kushiriki kwenye masuala ya usafi kama ambavyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameelekeza. Kwa hiyo tusitupe taka ovyo, tuhakikishe tunaziweka maeneo yaliyokubalika ili wakandarasi na vikundi vya ukusanyaji wa taka waweze kuvizoa. Lakini toe wito maalum kwenye masoko yetu haya ambapo wanauza matunda aina mbalimbali. Hapa tunaona 70% ya taka zilizoko hapo ni zinazotokana na matunda na mboga zinazooza. Manispaa yetu ya Kinondoni imejenga kiwanda kizuri pale Mabwepande ambacho wanatumia taka hizo zinazooza za matunda na vyakula vinavyooza kwa ajili ya kutengeneza mbolea ya kioganiki ambayo tunahitaji sana kwa ulimaji wa bustani na mboga mboga za hapa na pale kwa ajili ya afya yetu. Kwa hiyo tuhakikishe tusichanganye hizo taka. Lipo kontena limewekwa hapa, kwa hiyo taka zote zinazooza za matunda twende tukaziweke kwenye kontena ili ziweze kwenda kiwandani wakatengeneze mbolea, na taka zingine hizi tuziweke vizuri. Kwa hiyo tushirikiane kuhakikisha taka zinaondolewa, haziwepo katika mitaa yetu. Nashukuru sana.
Ninaitwa Shedrack Maximilian, mkuu wa kitengo cha taka na usafi wa mazingira Manispaa ya Kinondoni. Tuko hapa kuitikia maelekezo ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba tarehe 23 na 24 ni siku ya usafi kwa wananchi. Usafi tuko tunafanya maeneo yetu, si Manispaa ya Kinondoni tuna masoko 24. Hapa tunakozunguka masoko yetu yote usafi uko unafanyika. Hapa sampo inaonyesha Tegeta Nyuki, lakini maeneo yote ya mikusanyiko yote usafi uko unafanyika. Mitaa yetu yote, viongozi wa mitaa, serikali za mitaa wote wameelekezwa, wako wanafanya usafi pamoja na kwenye kaya. Kwa kawaida usafi ni kila siku. Mwananchi kwa jinsi ulivyofundishwa, ukiamka asubuhi kitu cha kwanza ni kufagia uwanja. Tukumbuke ili agizo limekuja sehemu nzuri, kwa sababu Dar es Salaam tumekuwa na hali ya mvua, na wakati wa mvua taka ukusanyaji wake na uzalishaji wake kidogo unakuwa changamoto, kwa sababu taka wakati mwingine zikipigwa mvua zinakuwa nzito. Sasa tuwasii wananchi waondoe taka zote majumbani. Tuko kwenye hizi siku mbili maalum, lakini pamoja na hayo huu usafi unaendelea kama ilivyo ada yetu, na mwisho wa mwezi Jumamosi tutafanya usafi tena. Siku ya kesho tarehe 24 tutafanya usafi Coco Beach, pale eneo la ufukwe wa Coco Beach. Tunawaombeni wananchi wote na makundi mbalimbali yaweze kushiriki pale kufanya usafi. Lakini vile vile wakandarasi tumewaelekeza wanaozoa taka hapa kwenye maeneo yetu kuhakikisha magari yanakuwa mitaani kuweza kubeba taka za wananchi na kuzipeleka dampo, na wananchi nao wasaidie ada za taka. Hii taka haipelekwi bure, inasafirishwa. Kuna mafuta, kuna vipuri, kuna vibarua wanafanya kazi hapa kama mnavyoona, wanapakia taka, wanahitaji kulipwa na wakandarasi. Mtoe ada za taka, tusukumane, tujenge Dar es Salaam yetu tuweze kuepuka milipuko ikiwemo kipindupindu.
Kwa majina naitwa Juma Hamza, ni mwenyekiti wa soko la Tegeta Nyuki. Ni kweli kama unavyoona ndugu mwandishi, mazingira sio mazuri, lakini kimsingi tumejipanga kwanza kutekeleza agizo la Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa la kufanya usafi, Lakini pia kutimiliza agenda ya usafi. Kwa hiyo usafi sisi kwetu ni kipaumbele, isipokuwa kama mnavyojua kipindi hiki cha mamvua mengi mazingira kidogo yanatushinda. Kwa hiyo tunapambana, lakini wakati mwingine vinatushinda kwa sababu vitendea kazi tunakuwa kwetu sisi kama wafanyabiashara vichache. Lakini swala la usafi ni kwetu muhimu kwa sababu bidhaa kama ulivyosema tunazoziuza ni miongoni mwa ambao zinazalisha uchafu. Lakini pia tukiri kwamba halmashauri wametusaidia kutengenezea kiwanda cha kuchakata mbolea, kwa hiyo taka nyingi za kuoza zinaenda kiwandani. Kwa hiyo hizi nyingine ndio zinaenda huko dampo, lakini tunapambana.
Yaani kwanza ametuongezea nguvu baada ya kufanya kazi yetu ya usafi, kwa sababu leo ni siku ya usafi. Tumeamka na kiongozi wetu kuja kututia nguvu kwa ajili ya kufanya usafi katika wilaya yetu ya Kinondoni. Tunawasihi wafanyabiashara katika uwekaji wao wa takataka hizi wajitahidi kidogo kuhifadhi kwao vizuri vizuri, ili mradi hata tukija na sisi katika kuhifadhi kwetu ili pawe pazuri, kwa sababu kama hivi takataka zinamwaga sana maji. Saa nyingine tunazoa katika mazingira magumu, saa nyingine anakuwa mazingira kidogo kiangazi, panakuwa kidogo panakuwa rahisi. Sasa hiki kipindi cha mvua kidogo wao wanaweka hata kwenye matenga kama hivi, tukija sisi tunapiga leki tunaweka juu.